Mabanda mpira.
Kwenye nini? Mabanda ya mpira. Kwenye nini?
Kwa majina naitwa Darlene Hamisi, nasoma darasa la tatu katika shule ya msingi Kambarage. Leo tumepata ugeni hapa shuleni kwetu. Tumefundishwa kwamba tupinge ukatili, ambapo tumeambiwa tusiende sehemu yenye vitu, sehemu kwenye miziki, gesti, vijiweni pamoja na kwenye miziki na mpige raha na madubu.
Kwa majina naitwa Maimuna Zuberi, nasoma shule ya msingi Kambarage darasa la sita. Leo hapa shuleni kwetu tumepata ugeni, tumeelekezwa jinsi ya kupinga ukatili kijinsia. Endapo utafanyiwa ukatili, unaweza kutoa taarifa kwa mzazi au walimu shuleni kwako.
Jina naitwa Abubakari Juma, nasoma shule ya msingi Kambarage, darasa la 5A. Leo majira saa 5 ametutembelea na mgeni amekuja kutueleza jinsi gani ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ukatili huo ni kama kutosikiliza nyumbani, atuelekeza tusiende sehemu ambazo hazitakiwi kama vile kwenye sehemu wanazoangalia mpira, baa, kwenye madubu na sehemu ambazo wanaopenda kwenye mabwawa machafu ya kuogelea. Na tunapokosea msichukue jukumu kwanza la kutupiga, mtuelekeze ili kesho tujifunze kwa usahihi.
Naitwa Mwalimu Kuchengo, mwalimu mkuu shule ya msingi Kambarage. Leo siku ya Alhamisi tumepokea ugeni kutoka taasisi ya Upendo Charity ambayo inajihusisha na kupigania haki za mtoto. Wametoa elimu kwa watoto wetu na tushukuru hii taasisi kwa sababu imekuwa ni msaada mkubwa kwetu. Tuna watoto wengi ambao wanakutana na changamoto za malezi, yenyewe imekuwa ikijitahidi kuwapigania watoto na kuwaweka sawa. Elimu walioipata watoto imewasaidia kwenye mambo mengi, na watoto wameeleza changamoto zao ambazo wanakutana nazo katika jamii. Lakini kwenye hili swala la malezi lisiwe sehemu ya kuachiwa labda hawa watoto wa Upendo Charity au labda shuleni. Ni vizuri tukashirikiana wazazi, walimu na hii taasisi kuhakikisha watoto wanakuwa na malezi mazuri na wanaweza kuzishinda zile changamoto ambazo wanakutana nazo, kwa sababu watoto wameeleza changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo, hususan upande wa malezi katika majumbani mwao, lakini pia kuna unyanyasaji wa kijinsia ambao wanakutana nao kutoka kwa jamii ambayo inawazunguka, hususan masuala ya ubakaji, unyanyapaa. Hili swala la ubakaji kwao limekuwa ni kubwa jamii yetu kama tunavyojua kwa sasa, lakini hawa watoto wakipatiwa elimu watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujipigania wao wenyewe. Yote kwa yote, tuishukuru taasisi ya Upendo Charity, isiache moyo huu wa kupita kutoa elimu na isiishie kutoa elimu katika shule ya msingi Kambarage tu, itembelee katika shule zingine pia, kwa sababu watoto wote bado wanahitaji elimu. Wazazi nipende kuwashauri kuwa karibu na watoto wao, lakini pia kuwa na lugha rafiki kipindi wanapokuwa wanataka kuwahoji au kutatua yale matatizo ambayo yanawakabili. Unapokuwa unataka kumwelekeza mtoto, unapomwambia usifanye hiki, basi lazima umuonyeshe kipi anachotakiwa kukifanya. Usicheze na fulani kwa sababu ana tabia moja mbili tatu. Cheza na fulani ambaye yeye tabia zake ni nzuri. Yaani isiwe wanaishia tu ya kumwekea tu kikwazo bila kukitatua. Unapokuwa unamwambia tu kwamba usiende maeneo ya miziki bila kumwambia athari zake, lakini anatakiwa aende kwenye maeneo yapi, bado unakuwa haujamsaidia huyo mtoto. Ni vizuri wawe wanamuelekeza kwa kilichopo kwamba usifike kwenye maeneo ya miziki muda wa usiku kwa sababu kuna athari moja mbili tatu, lakini wewe kama mtoto unatakiwa utembee muda upi, kwamba anajua kwamba kumbe mimi kama mtoto muda wa usiku sitakiwi kutembea, natakiwa nitembee muda wa mchana, na maeneo gani ambayo natakiwa nitembelee. Unamuelekeza kwamba labda maeneo ya ibada Ni maeneo rafiki kwako.
Kwa majina naitwa Christine Simo, ni mkurugenzi wa shirika la Upendo Charity linalofanya kazi za kijamii, tuko Masasi. Leo nimekuwa shuleni hapa, shule ya msingi Kambarage, kwa lengo la kuzungumza na watoto na kwa sababu natambua sasa hivi wanaelekea likizo kurudi majumbani, watakuwa na muda mwingi sana wa kuwa mbali na maeneo ambayo yana uangalizi zaidi, kwa sababu tumeshagundua sasa hivi watoto wengi sana wanaishi bila ya uangalizi kwa visingizio vya wazazi au kutokana na hali ilivyo kwamba wengi wanakuwa kwenye shughuli za utafutaji. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza nao baadhi ya vitu na kwa makusudi nimefanya hivyo. Wengi wao wameonyesha ushirikiano wanayoyapitia. Kwa hiyo mimi nayabeba kama mkurugenzi wa shirika la Upendo Charity, kwa sababu pia tunakwenda kuwa na siku 16 za kupinga ukatili, ambapo tuna baadhi ya kata za hapa halmashauri ya mji na wilaya ambazo tutakutana nazo. Kwa hiyo natamani haya ambayo watoto wanayapitia na wanayoyafanya bila wazazi kuyajua, tuyapeleke kwenye mikutano ya wazazi au walezi hawa ili watambue, wabaini, lakini pia tupeane majukumu ya nini mzazi afanye pale mtoto anapokuwa likizo kuanzia sasa hivi kutokana na hali ilivyo. Watoto hawa tumegundua wapo ambao wanalalamika, wanasema wanatamani kuwa na wazazi wao kwa karibu waweze kuongea nao. Wana vitu vingi ambavyo wanatamani wangewaeleza wazazi hasa. Sasa nimefungua tu nafasi ya kueleza kwamba mimi ni mama yao pia. Wanapokutana na changamoto ya aina yoyote basi wakimbie mbio kuja kutoa taarifa. Lakini pia nimewaelekeza viashiria, wapambane sana na viashiria kabla ya vitendo vya ukatili. Na uzuri watoto wanafahamu viashiria hivyo. Wamesema pia mtu anaweza akajitokeza haraka haraka akajifanya amemzoea, anampenda, anampa vizawadi, wanafahamu viashiria hivyo. Kwa hiyo wameshare na wenzao, kila mmoja ametoka akijua kwamba kumbe nikiona kiashiria hiki kwangu ni hatari. Lakini kingine wameeleza kwamba viashiria vingine ni pamoja na kuitwa mazingira ya vificho, kutembea gizani, kuwa chini, kuwa sehemu tofauti tofauti bila uangalizi. Wanavitambua viashiria, lakini kubwa kama tunavyofahamu akili ya mtoto inataka kuambiwa na kukumbushwa mara kwa mara. Kwa hiyo tutayabeba haya, tutayapeleka kwenye ziara za hizi kata kwa ajili ya wazazi walezi, lakini na jamii nzima kuyapokea, tuone namna ya kuwasaidia na kuwavusha.